Monica, hauna haja kufika mbali kote huko. Tuende tukakaa chini tukaongea haya. Mimi niko tayari hata kuwa mchepuko kwako tu, ili mradi na mimi niweze kupata penzi lako, lakini iwe siri yetu. Kobelo asijue chochote. Niko tayari kukupatia hata dinari 50 za dhahabu kwa ajili ya penzi lako, ukinikubalia tu.
Komba, acha kupoteza muda wako na kujidanganya kwamba ukinipa vitu vya dhahabu na ukinipa sijui cheni na nini kwamba nitakupenda. Hapana, mimi nampenda Kobelo na nimempenda Kobelo sio kwa sababu ana pesa au ana nini, lakini nimempenda kwa sababu ya moyo wake. Mimi nimempendea moyo wake na wala sijampendea pesa yake wala kitu chochote. Kwa hiyo naomba uache kunifuatilia. Naomba tena chonde chonde ukome kunifuatilia wewe mwanaume, sawa? Mume wangu, ehe, vipi kuhusu ule mpango wa sherehe? Umefikia wapi mume wangu? Manake nishakuzalia mtoto na mimi nataka nifanyie sherehe kubwa.
Malkia wangu kipenzi Cleopatra, nalitambua hilo. Natambua fika kwamba unahitaji kufanyia sherehe kubwa, lakini mke wangu, unajua kabisa umetoka kujifungua, hata mtoto basi hajafikisha 40, wala utusubiri mpaka 40 za mtoto zifike ndipo utakufanyia sherehe kubwa.
Zegamba, wewe ni mfalme mwenye nguvu sana. Haina haja ya kuanza kufuata mila desturi za ardhi hii ya Mbambadu. Wewe ni mfalme Zegamba.
Mke wangu kipenzi, hata mimi mwenyewe nalitamani sana hilo. Natamani nifanyie sherehe kubwa sana binti yangu Opinah, manake ni uzao wetu wa kwanza. Amekuwa kama nikifungua njia, lakini mke wangu, haina haja tuweze kuvunja mila tamaduni za ardhi yetu hii ya Mbambadu. Inabidi tufanye tu taratibu mke wangu. Mimi naamini sherehe nitakayoiandaa itakuwa ni sherehe kubwa mno, manake pale atakapotimiza 40 yake basi tutamfanyia sherehe kubwa sana.
Haya baba yangu, mimi acha nikuachie wewe baba shughuli, lakini tu jitahidi. Kwenye sherehe usije ukasahau miguu ya kuku. Unajua tena sisi watu wa pwani mambo ya kula miguu ya kuku ndo tumeshazoea. Usijisahau mume wangu, uongeze na miguu ya kuku ya kutosha, yani sherehe ifane. Mimi nataka nicheze sherehe hiyo siku, nijiachie mtoto wa kike, maanake sio kazi ndogo kukaa miaka 20 bila kupata mtoto. Yani kweli nataka nijiachie, yani nataka nionekane kweli mimi ndo nimekuwa malkia wa kwanza mwenye mvuto katika ardhi hii.
Mke wangu umenikumbusha mbali. Basi usijali, nitajitahidi sana, nitakuagizia miguu ya kuku itakuwa ya kutosha. Mke wangu utakula, utaenjoy na mpaka utasahau kabisa. Just relax my wife. Mimi nitakuandalia kitu ambacho ni kizuri. Sherehe ya binti yetu Opinah atimizapo siku 40.
Jamani, naona kama hiyo 40 inachelewa jamani. Nina hamu sana nijiachie, nicheze mtoto wa kike jamani. Manake ni furaha iliyoje niliyokuwa nayo. Nataka nijiachie hiyo siku ya sherehe ya mwanangu. Yani acha tu jamani, na furaha isiyo na kifani.
Balongo, ni hata nimekuona rafiki yangu. Naomba unisaidie. Kwa tena nasumbua kichwani kwangu sana nani. Itakuwa ni jambo gani tena hilo? Sijui kaniambia ni mambo ya mapenzi haya. Ndio rafiki yangu, wala hata hujakosea. Ni swala hilo la mapenzi. Mimi kuna binti mmoja nampenda anaitwa Monica. Nampenda sana yule binti, lakini sasa jinsi ya kuweza kumpata ni changamoto sana, manake huyo binti ana mahusiano na rafiki yangu Kobelo. Rafiki yangu, kwa ushauri tu, mimi ningekushauri kitu kimoja. Muda huu ni heri ungefocus na kazi yako, manake kupoteza muda wako kupambania penzi ambayo sio la kwako itakugharimu sana. Mimi nakushauri kabisa, achana na huyo mwanamke. Natambua kwamba yule binti kwamba hanipendi, natambua hilo, lakini kwa rafiki yangu hakuna namna nyingine tunaweza tukatumia, hata ikiwezekana twende hata kwa waganga wa kienyeji, ili mradi niweze kumpata huyo binti. Waganga wa kienyeji, mimi sidhani kama ni wazo sahihi hilo, lakini kama utahitaji nikusaidie, mimi kuna mtaalamu mmoja namfahamu, anaishi kijiji cha pili pale. Ukiwa tayari basi utakuja kuniambia lini nikupeleke. Basi rafiki yangu, mimi nikuahidi kitu kimoja, kama utafanikisha hili swala, mimi niko tayari kukupatia dinari 100 za dhahabu kama sehemu ya zawadi na shukrani kwako. Basi ondoa shaka, tuko pamoja rafiki yangu. Mimi niko tayari kusaidia. Nataka nione furaha yako ikirejea katika kasi hili.
Kwa kweli mpenzi wangu anafanya kazi ngumu sana, anajitahidi mkaka wa watu, anajituma, alafu kuna lizembezembe lingine eti nanitongoza, linaniambia nanipenda, yani mimi nalichukia lile likomba. Lakini jamani, lazima nimwambie ukweli tu, lazima nimwambie ukweli mpenzi wangu aweze kufahamu, manake nikiendelea kukaa kimya Komba ataendelea kunisumbua kwa muda mrefu. Lazima nimwambie Kobelo.
Nafurahi kwa ujio wako, lakini nishakwambia Monica, usinifuate mpaka maeneo haya. Nipo kwenye kambi ya jeshi ya Mfalme Zegamba na unafahamu huku ni hatari kabisa. Nyinyi watumishi wa kike hamtakii kuja maeneo kama haya, ni hatari, maanake hii ni kambi ya jeshi.
Nalijua hilo mpenzi wangu, lakini samahani sana kuweza kufika wakati ambao sio sahihi. Lakini kuna jambo nataka nikwambie Kobelo, jamani. Hili jambo limekuwa likinikera na likiniumiza moyoni mwangu.
Ah, Monica, kwani usingesubiri mpaka tukakutana wala hata nje ya kasri? Manake hapo utakuwa unanicholesha vibaya. Ikitokea mtu mwingine akaniona hapa, taarifa itafika kwa mfalme moja kwa moja. Aya, niambie, ni jambo gani ambalo linakusibu kiasi kwamba umeamua kunifuata mpaka ni kambi ya jeshi? Manake huku ni hatarishi.
Nimekaa na hichi kitu kwa muda mrefu jamani, lakini imefika pointi naona kama haya mazoea yanazidi kila siku. Manake mimi sikutaka wala sikutarajia kuvunja urafiki wenu.
Unaongea kauli tata, una maana gani kusema hivyo?
Taratibu tu utaweza kunielewa kile ninachokimaanisha. Hivi unamfahamu Komba?
Ndiyo, Komba namfahamu, tena ni rafiki yangu mkubwa kabisa, ni askari mlinzi katika kasri la Mfalme Zegamba.
Sasa basi, huyo rafiki yako Komba amekuwa akinitongoza kwa muda mrefu sana. Sikutaka kuambia toka awali kwa sababu sikutaka kuvunja urafiki yako kati yako na Komba, manake naona muda mwingi mnakuwa pamoja. Na mimi nimeona hii tabia itakuwa ni kila siku ya kujirudia. Nikaona kila siku nikiwa namkanya Komba, mimi sitaki maneno yako, lakini naona akomi, anaendelea kunifuatilia tu. Mimi nilikuwa nikichukia sana na hii tabia yake. Kwa kweli mimi sipendezwi. Nimeshamkatalia mara nyingi kwamba Komba simpendi, lakini Komba ameendelea kunitongoza. Ananitongoza hadharani na mimi hiki kitu kinanichukiza.
Kwamba huyu rafiki yangu ina maana ameweza kuvunja mipaka yetu, ina maana ameweza kuvunja maagano yetu. Yaani kwa kweli hili swala mimi kwa kweli limenivunja moyo. Mimi sikutegemea mtu kama Komba angekuja akakutongoza. Sikutegemea kabisa.
Komba hata adabu hana. Eti ananiambia kwamba nitakupatia hata dinari 50 ukinikubalia mimi kuwa mpenzi wako. Yaani mimi niwe mtu wa kuchovya. Hivi Komba ana akili kweli? Yaani mimi sipendi, amekuwa akinifuatilia muda mrefu sana. Mimi naomba uende ukamkanye. Tena umkanye, mwambie akome kama alivyokoma kwenye tumbo mamake. Mimi sitaki aendelee kunifuatilia yule.
Ama kweli Waswahili hawakukosea ule msemo wao wanaosema kwamba kikulacho ki nguoni mwako. Yaani huwezi amini mtu ambaye unamtegemea kwamba ni rafiki yako kwa ushauri, kwa mawazo, mnakuwa naye kwenye ulinzi, kumbe ndo mtu anayekugeuka naye anataka kula tunda ambayo mimi naitumia. Kwa kweli hii imenikwaza sana. Mimi nitakwenda kuongea naye, wala wewe ondoa wasiwasi wowote, hata kusumbua kuanzia leo, sawa? Kuwa na amani mpenzi wangu.
Tena mkazanie kumwambia, umkumbushe vizuri kabisa, maanake mimi akiendelea kunifuatilia taarifa nitafikisha kwa Mfalme Zegamba. Message sent, mwambie kabisa sitaki mazoea na yeye, sitaki mazoea aina yoyote yale.